Asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia kupitia Alobo Vibes TV ambayo ni fahari yako ya kila leo bana. Leo on exclusive interview tumekuletea yule mkali wa hizi kazi ambaye ni mwanetu Mr. Maadui Obio David Kizo. Tunaishi naye maana kama unafuatilia sana IG zake, jamaa amesema kwamba anamleta mrisi wa maadui. Anamleta mrisi wa maadui. Pia kuna mambo mengi ambayo tunaishi naye leo. Anatakiwa tuambie, tulisikia alikuwa na safari, alikuwa ameondoka na amerudi. So we have more thing to talk with him. So nikuombe tu kumbatie fahari yako na uendelee kubaki nasi, kaa nasi maana hatupoi, hatuboi, tuko active all time. Ni aje mzee?
Afreshi kama kawa mwenyewe David Kizo.
Kama kawa. David Kizo, Mr. Obio. Mtaani kuna jina ambalo nimelisikia kwamba Mr. Mishangazi. Ile jina linakaaje kwako? Alafu kuna mwanao fulani hivi ndo kasema kwamba jamaa sana mshangazi wake kula anaemba naye. Sawa. Kwa hiyo ni Mr. Mishangazi. Ile jina liko sahihi kwa upande wako kabisa.
Unajua nini? Unajua mtu akishakuwa na jina huwa sio anapendwa na kila mtu. Au mtu huwa anachukiwa sana, watu wengine hawamtaki. Ya wengi wananiita majina tofauti tofauti, sio hilo tu. Wengine majina makubwa, wengine eti wengine Big Munyo. Sawa, wananiita majina mengi, lakini nitasema tu nishaanza ona ni kawaida.
Unaona kama vile ni kawaida, so ni jina tu mtu anasema, kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kusema kile ambacho anajisikia kukiongea.
Yeah.
Leo bana, tupo hapa tunataka tuliongelee swala la kutuletea mrisi wa maadui. Na sisi sanaa hapa nyumbani sasa hivi kidogo kama vile imechangamka, tuseme tutumie lugha hiyo imechangamka, maana wasanii wanachia kazi. Sawa, Obio hapa hivi unasema una ligoma lako, tumeona nikipenda tena ma ikitoka video, na nyimbo zingine zingine zimetoka za wasanii mbalimbali. Mrisi wa maadui yuko vipi? Labda anakujaje? Ni mtu wa aina gani?
Mrisho Madui ni msumari mmoja, ni ngoma moja hivi yenye kila mtu anaweza ipo kimungu mungu, kimapenzi mapenzi, maisha maisha hivi.
Yaani haieleweki.
Huwezi ukaelewa.
Yaani inaenda kama inarudi, inarudi kama inaenda.
Kwenye imani ipo, kwenye vibe, kwenye nini. Sasa wewe kwa nyie sasa watu kama wafuatiliaji ndio mtaelewa bana, huyu jamani asara kwenye mambo ya utungaji. Ndio maana nikaita ni Mrisi wa Maadui kwa sababu wengi walikuwa wanasema KYZZO Boy hatufanya ngoma nyingine kama Maadui mwaka huu. Ndio maana nikaita Mrisi wa Maadui. Itakuwa Friday.
Friday. This Friday.
This week bro.
Okay.
Yeah.
It means kwamba this Friday kuna jabali linatoka. Mtandaoni kuna upinzani mkubwa ambao unaendelea matrachi. Watu wanajaa magoma huko. Unahisi kwamba mrisi wa maadui kabisa atapenya?
Brother, mtandaoni kuna magoma mengi lakini nitasema tu mengi ni ya kipuuzi. Nyimbo wanaimba nyimbo wakitoka kulala wake zao ndo wanaimba zile nyimbo. Oni unaachia nyimbo, nyimbo haieleweki. Unajua nyimbo inaendaga na uhalisia. Sasa wewe unaachia nyimbo haiendani na uhalisia. Nyimbo haiendani na uhalisia wa watu wanavyoishi. Ni upuuzi.
Kabisa.
Lakini kuambia watu eti sitopenda tena. Bora nichukue sabuni nipige nini? Hivi ni vitu gani?
Okay, hebu hapo hapo, nilisoma ID yako ya WhatsApp, ulisema kwamba mtu una wake watatu na mchepuko mmoja dogo zuu, alafu unaandika nikipenda tena. Hii iko vipi? Ulimlenga nani?
Ule mpuuzi Nyagomen. Wewe unaandika kitu kama hicho, wewe unaandaa ngoma kubwa.
Alafu akasema kwamba kabla sijaendelea, alisema kwamba siku ambayo utachia ngoma yako na yeye atachia ngoma lingine. Kwa hiyo anakuonea huruma. Nikaona pale umepost kabisa.
Ni msanii mdogo sana. Ndio maana huwa anapost mambo yake. Huwa anapost namuonyesha bwana wewe ni mtoto kwangu sana kwa sababu unavyovifanya vya kipuzi hata watu wakiona wanaona ni upuzi. Yaani wewe ni msanii mdogo kuanzia kwa uimbaji na kwa nini? Uone kuna ile tu unasema ile kutangulia. Wewe ni msanii mdogo. Na naweza kuambia hiyo ngoma yako yenye uko unajisifu mwaka huu unaona iko zero. Mwaka huu mimi niwaambia tokea mwanzo wa mwaka niwaambia bana kuna wasanii mwaka huu wanaweza ukakaisha wapo tena kwenye ramani ya sanaa. Watapotea mazima. Watapotea mwaka huu kwa sababu misumari niliyoyafanya na bado naendelea kuzirisha ukubwa, watazidi kupotea.
Watagi.
Wapo wengi tu. Kuna ule ndugu yake waliokuwa wanashindana mpaka wakaamua kushirikiana collab ya pili, nasikia tatu nyingine inakuja.
Nani huyo? Nani huyo?
Ule nani ndugu yake Follow. Wameshirikiana collab mbili ili waje kunipindua meza. Hawawezi kunipindua. Na hivi nasikia kuna collab ya tatu. Hawawezi hata waungane aje.
Hata wakija mamilioni, wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Nitawapiga tu. Wenyewe waandae makundi.
Oni waandae makundi yao yale magenge eti bila kundi wao huwezi, bila nini mimi sitofanya na kundi yoyote. Mimi nitafanya mimi peke yangu, I'm alone. Lakini nitawavuruga tu. Ukija na kuchapa ngoma unaenda kule kwa sababu ngoma twako twetu, tu ngoma twa kitoto.
Alipiganisha ile remix ya Maadui ambayo uliimba na Gaspar pamoja na yule binti yule, akasema kwamba ile ndo ngoma yako pendwa kwake, na akasema kwamba ndo ngoma ambayo kidogo inapambana na ile ngoma yake, ngoma yao sio yake, ngoma yao ile ya anatuona. Sawa. Na akasema kwamba toka umeanza kuimba pale ndo ulijipata na ulijipata kwa sababu ulishirikisha watu wengine. It means kwamba hujawahi kufanya tisonge mwenyewe.
Sasa ile ngoma Maadui hakujatoka original. Oni kuna watu ni wapumbavu. Oni kuna vitu vingine wao wanafanya, wanaongea kwenye mitandao, wao na uhakika wa kuongea. Maadui kama Maadui hajatoka, niliachia ngoma yangu mwenyewe. One, wale madogo nimewapa chavu tu wakaweka sauti mle kitu kikaenda. Sasa wewe unapokuja kusema eti KYZZO Boy amefanya hivi, KYZZO Boy amefanya nini, niwaambie kitu kimoja ndugu yangu. Mtasema sana. Unaposema eti KYZZO Boy ndo alifanya, ina maana madundo mimi mpaka ukanifahamu. Mimi nimefahamika kwenye ngoma nyingi. Nyingi sana. Nimepiga mangoma mimi na wakina Bellamy Muka nimefanya ngoma zilienda.
Yeah, ngoma kali kabisa.
Mimi na wakina Moda si nilifanya nao makazi yalienda. Kwa sababu Maadui imekuvuruga akili, imekusambua na mpaka ukashindwa kuachia zingine kazi zako, unaanza kuonekana mpuuzi kwa sababu hauna kazi unaoifanya. Ndio unaanza kuja kwa kisingishio. Bro, ni kitu ninamwambia kitu kimoja hivi, mwaka hujaisha.
Ndo kwanza makucha.
Yamefunguka. Oya. Bado.
Yaani bado hajasema.
Oya, nawaambia hivi, nikimaliza hii collab, kuna collab ya mimi na Saida Karoli.
Baada ya hii hapa Amrisha Maadui. Anaitwaje kwanza Amrisha Maadui?
Anaitwa Niongoze.
Niongoze.
Inaongoza njia hivi. Inaongoza kwa sababu kuna madude mbele. Lakini haya inaongoza tu. Sasa kuna misumari, ndio maana nikaita ni kitu kama niongo. Maadui nimeshawazilisha wenyewe maadui. Sasa hivi nataka niongozwe sasa. Unajua kuongozwa, utaniambia anayeniongoza ni nani? Ukishajua anayeniongoza kwenye ngoma ndio utajua maana KYZZO Boy kumpiga huyu jamaa ni vigumu. Yeah.
Niongoze.
Niongoze.
Au ni Sagadi huyo?
Mimi sijui. Kama ni Tina Brenda ananiongoza. Sijui. Sijui ananiongoza.
Alright, Niongoze ni moja kati ya ngoma ambazo zinasubiriwa sana kwa hamu huku Headline. I think sasa hivi watu wanasubiri tu. Tumeona premiere pale, washaiweka au sijaona vizuri?
Sijajua kwa sababu mimi ni mtu na brand na kampuni sasa hivi. Watu wanapost vitu mimi sielewi.
Wewe upo tu.
Mi brand bro. Yeah.
Right, neno moja kwa wale ambao unaona kama vile wanaenda kupotea mwaka huu na labda unaweza kuwashauri kitu ili wajipate.
Tamwambia mdogo wangu follow mziki au bebu na makundi. Usiwekezi kwenye makundi sana mdogo wangu. Mziki wa sasa hivi unahitaji mtu mwenyewe kwenda sokoni. Huyo ndugu yangu Nyagomeni, mziki au bebu na makundi. Yale mabendi mnayoyafanya au malebo yenu mnayoyafanya eti ndo mtafika mbali, no. Pigania mziki wako mwenyewe. Na ukiendelea hivi mwaka huu haupo, mwaka kesho tutakuhesabia, kwa sababu mwaka kesho nitakuwa natumia nikiruka hapa naandaa collab na Davido. Wewe chukua hiyo genge lako uende nalo mjini ukafanye hiyo game. Kwa utakimbia. Mimi nakwambia kitu kimoja ni hichi. Tuache mambo ya makundi. Bado tungaliki loko. Wasanii tungaliki loko sana.
Bado tunajitafuta.
Bado tunajitafuta wasanii.
Tujajipata.
Maswala ya makundi makundi ya nini? Kama wewe ni msanii mkubwa, wewe ni msanii unajiita mimi ni msanii, iweje unapambana kwenye maswala makundi? Ukitaka kuwa msanii mkubwa, njoo upambane kama mimi KYZZO Boy. Ukitaka kuwa kama mimi, ndo nitakuita wewe ni msanii mkubwa. Sio wewe msanii wako, wasanii wako wanachia makazi, wewe umekausha, baadaye wewe sio wasanii wako. Genge lenu la kufanya fujo tu kuharibu sanaa. Kwa sababu muziki mnaufanya ni wa kelele tu, mnafanya fanya hapa, huna creativity. Biti zimegongwa kwa bro, tuache vitu hivyo. Muziki uko international, uko kiprofessional. Hata kama mnaimba kilugha, kuna watu wakisikia lugha wanasema bana, hii muziki kweli huu.
Tulisikia pale kwa phone.
Ya mimba kilugha. Lakini ulivyosikia kwa fonda ya mimba kilugha, lakini kitu kimeenda.
Kuna kitu pale, yani kuna kitu ametuachia pale.
So mnafanya fanya muziki tu kama ndugu yangu, nitakwambia kitu kimoja. Ukitaka kushindana mimi, achana na makundi. Ukitaka kuachana na makundi, njoo ushindane na mimi. Kwa sababu ukiweza kuishi peke yako, ukijimudu peke yako, ndio utaweza kushindana na mimi. Lakini unapotaka eti kale kamke kako eti utengeneze kiki na kamke kako huko, ndio kakubebe sokoni, kamke kako kaachia ngoma. Unajua nyota mwanamke ni nyingine. Unaweza kuwa unapambana muziki wako wote, kumbe unabebwa na mtu mwingine kwenye pembe. Ndio Maana lile group la True Music lilivurugana. Kwa sababu kumbe walikuwa wanashirikiana pamoja, lakini kumbe mtu mwingine alivyotoka tu mliona mambo yamemwagika. Yeah. Ukitaka kushindana mimi, chana na kundi.
Asimame kama yeye.
Simama kama mimi. Kwa sababu ulianza kundi miaka 5, kundi imefika wapi? Wanatoka hawa wanaenda wao. Ina maana wewe kazi yako ni kuwanyonya tu wenzako. Wanaotoka wakienda wanapotea mazima. Unawanyonya tu wenzako. Acheni upuuzi wazee. Ukitaka kushindana na mimi njoo ufanye kazi mwenyewe, ndo utakuwa unasema utajua raha ya collaboration. Ukitaka kufanya kazi shirikisha mtu, sio kutengeneza eti kwenye makundi. Ndio hivyo.
Right. Tukiachana na hilo la Bwana Nyago, na Isa ameweza kusikia pamoja na Follow Bugatti wameweza kusikia ushauri wako kwao kwamba wasimame wao kama wao ili vita ili mziki uende mbele. Mwaka huu sawa, umesema kwamba ni mwaka wako, kuna watu ambao utawapoteza. Yaani kuna wasanii ambao wakiendelea kusystem hii kabisa kwenye rada ya mziki hapa nyumbani wanaenda kabisa, watu waonekana tena. Umejipangaje hapo kupoteza wenzako?
Kujipanga ni kama vile unavyoviona. Ukija kuona kama hawa kina Nyago anakuambia ngoma kubwa, anatuona nyimbo ya nini?
Maisha.
Nyimbo ya wakina nani? Ile si nyimbo yake, nyimbo ya genge ya makundi yao ya kipuuzi wanaoyatengeneza. Ile nyimbo ya makundi. Yeye ana nyimbo kubwa mwaka huu. Ina maana akili zake zote ziko kwa kubebwa na makundi. Hawaache ule upuuzi. Waje kufanya mziki wa wenyewe. Tukija humu ndugu yake na yeye ameenda huko asioni cha maana. Anachokifanya ni makundi tu. Ana share msanii wangu wa kike. Mnasikia gara kupromote kama una msanii. Waambieni hao wasanii wajibebe wenyewe ili tukiwa wasanii wengi ndio ushindani unakuwa mkubwa. Lakini mnapowafuga fuga hivi mnakuwa mnataifisha wenzenu akili wazee. Unaona? Mimi nitakachowaambia wakitaka kushindana na mimi, wafanye mziki wa wenyewe.
Ni wao kama wao.
Waue yale magenge yale makundi makundi waue. Waseme bana leo mimi kwenye kundi siko. Baada ya miaka 3 4 tukishakuwa na pesa tutatengeneza makundi yetu. So bado una njaa, una hela ya kulipia wasanii wako boda wewe mwenyewe. Ya kutoka hapa hadi location hauna. Msanii wa kwanza kupiga mguu hapa kambini Nyagomeni na wasanii wake. Anatembea mguu na vumbi yote, mwisho siku anaumwa mafua kila siku. Kisa ukosefu wa hana pesa. Lakini kazi ni kutaifisha wenzake akili tu, anawarunika mtakuwa wasanii wakubwa. Yeye mwenyewe ni msanii mkubwa wa wapi?
Yeye anasema kwamba yeye ndo artist ambaye yuko very famous hapa nyumbani. Yaani ni mtu ambaye
Famous kwa nani? Kwa mke wake na watoto wake. Hana famous kwa watu wengine. Watu
anasema kwamba ana account kubwa ya YouTube, ana account kubwa ya TikTok, sijui Instagram nini.
TikTok wapi? Watu wengine wakitaka wafanye vitu kama anavyofanya vile vya kipuuzi, mwisho siku watakuwa na akaunti kubwa. Kuna akaunti zenye ziko easy kukuza kama akaunti ya TikTok,
Very easy kukuza kabisa.
kama akaunti ya Facebook. Ni akaunti ziko easy. Ukienda location mara pili mara tatu tu mademu tu tunaenda. Tunapata malike na maviewers mengi. Kuna utu tu TikTok. Ukikuwa unabaki kifua wazi kama yeye anavyobakiaga, anaenda bafuni anapiga nyeto, anaposti, utapata watu.
Toto lina domo hili.
Mimi sikudanganya, mimi nakwambia. Ni vitu viko easy kukuza. Shida unakuzwa kwa misingi gani na kitu chako kinachukuliwa kwa misingi gani? Ndio maana unaona hata YouTube yangu inakuwa kwa muda mchache. Kama kawaida, YouTube TikTok yangu inaenda kwa muda mchache, lakini inaenda kupitia misingi ya kazi yangu. Sio nimekuza kwa niaba ya mambo ya mashimbola, no bro. Mimi sio comedy bro. Kwenye sanaa mimi sifanyi comedy. Hey. Ndio hivyo.
Alright, Ijumaa hii nahisi ndo mwanzo wa weekend, tunasema kwamba ni weekend. Tutakuwa na ligoma huko niongoze ambalo litaweza kugonga kabisa headline mbalimbali na watu lazima tuzingatie. Yule mshikaji ambaye unafanya nimeona kama vile umeshirikisha mtu ni nani yule mshikaji?
Ule anaitwa Frazaga at United States.
Anaishi wapi? Kwa sasa hivi ni mbali mbali tu. Tumeanza na Gaspar, umetuletea yule.
Mimi nimewambia mwaka huu sitofanya collaboration na msanii wa hapa. Hiyo nikiwazilisha kama KYZZO Boy, mimi ni msanii mkubwa.
Saida, mara huyo mwingine kaja, yule naye akaja.
Mimi nikifanya na wasanii wa hapa ndio ile nakuwa nachukuliwa poa. Ona ndio msanii fulani. Hey, mimi nimwambia mwaka utaisha sitofanya na msanii wote wa hapa kambini. Labda nitafute mimi na nitafuta ni hela ndefu. Mimi ndili brother.
Na ulituahidi kwamba ukitoka hapa kwenda town kwenda kufanya kazi. Sawa?
Yeah.
Unaenda kufanya kazi kweli na sio kwenda kubaki uchi.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Umetoka hapa na Spy director, umeenda town.
Yeah.
Nina matumaini kwamba kule kuna kazi ambayo umeifanya.
Yeah. Yeah.
Sawa. Sijui kama ni Niongoze au ni nyingine, ila ningetamani tu kujua ni utofauti gani ambao umetuletea, ni ladha ipi ambayo umetuletea kwenye video kwa zile ambazo tulikuwa tayari tumezizoea huko nyuma kutoka kwako.
Yeah.
Yeah, yani kuna utofauti gani kati ya hii ambayo inakuja na hizo ambazo zimeshapita?
Cha kwanza kwanza unajua mazingira ya nyumbani na video zetu zilikuwa zishazoeleka sana za mazingira ya nyumbani. Yeah, the first time nilienda kwanza town Zanzibar. Yeah, nikafika kule nikashuti nyimbo, nikarekodi mimi na Saida Karol. Nyimbo bado msikui na shida, nyimbo inakuja ile kazi. Ma after hiyo nikarudi nyumbani nikasema hapana, watoto wadogo wanalalamika sana, wanahitaji nifanye kitu kingine kizuri. Nikaweka kwanza ile kazi ndani, nikachukua director tena wa hapa, nikaenda naye mjini kwingine. Nikafika kule tukashuti, nikarekodi nyimbo nyingine. Ndio hiyo nafikiri Ijumaa inatoka, lakini hiyo nyimbo bro, nisikudanganye, usikose kuisikiliza, usikose kuweka mawazo yako, usikose kucomment. Yeah.
Unajua ni ishara kubwa sana kwa mtu ambaye anachukua dakika zake 4 kusikiliza ngoma yako. Yani it means ni mtu ambaye anakupenda.
Yeah.
Na maybe wangetamani kuwekwa attention wapate mwongozo mzuri kwenye ngoma ya Niongoze, mwongozo kwenye Niongoze.
Yeah.
Sawa? Ili waweze kujua kwamba kweli huku kunakuja kazi na sio maneno.
Yeah. Mimi nitakachowaambia tu ni kitu kimoja. Mimi naongea sana, lakini kuongea kwangu huwa naongea kitu kiko real. Huwa nachana bro. Mimi sio mnafiki, siwezi nikachunga chunga vitu vya kipuzi. Unakuwa unanibebelea kwenye mambo ya kipuzi, mimi nakwambililia. Ukitaka shinda, ukitaka nipotezee, sio mbaya. Mimi cha msingi nitawaambia tu kwenye siku hiyo inaitwa Niongoze, ngoma yangu mpya, na nahitaji muipokee na mikono miwili kutokana ni kazi kubwa. Na KYZZO Boy sijawahi kuangusha mashabiki. Yeah, na KYZZO Boy sijawahi kufanya kitu cha kipuzi kwenye kazi zangu, huwa nafanya kitu kiko real. Yeah, nafikiri siku hiyo watu wa ready kuipokea kazi yangu mpya.
Right, asante sana kwa time yako mzee.
Asante sana bro.
Bana, nahisi umeweza kusikia kile ambacho David Kyzzo ameweza kukuambia kuwa Niongoze this Friday itakuwa out. Cha kufanya tu tembelea account channel yake ya KYZZO Boy Obio, subscribe, turn on notification ili wa kwanza kabisa kupata yani ngoma ikitoka tu wa kwanza kuishi nayo. Pia usisahau kutembelea Alobo Vibe hapo, subscribe, turn on notification, comment, share ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo zina drop hapa hapa kwenye fari yako. Mimi ni msanuaji behind the camera, Chaupole 1 to 1 Rambo. Bye bye.